Maisha ni safari ambayo inaweza kubadilika kwa kitendo cha kufumba na kufungua macho pekee. Fumbo hili limeonekana vyema katika janga lililoikumba Iraq na kutuonyesha jinsi sekunde 3 mpaka 4 ya siku iliyotakiwa kuwa yenye furaha zaidi kwenye maisha ya wanandoa hawa kugeuka na kuwa siku ambayo hawatoisahau maishani mwao. Ni wakati moto mkubwa ulipozuka, wanandoa hao walikuwa wakicheza nyimbo yao ya kwanza ya pamoja, huku hapo awali ikihofiwa kuwa wanandoa hao pia walipoteza maisha. Lakini ripoti za hivi karibuni zimeonyesha kuwa wanandoa hawa hawakuwa miongoni mwa watu takriban 113 waliouawa na moto huo mbaya, ila kupitia exclusive interview na shirika la habari la Sky News, bibi harusi amepoteza ndugu zake 10, mama yake mzazi akiwa ni miongoni mwake, na kwa sasa hawezi kuzungumza. Mpaka hivi sasa wanandoa hao hawajui jinsi ya kuanza maisha kwa furaha na wanaishi mafichoni kutokana na watu kwenye jamii yao kuwahusisha na vifo vilivyotokea kwenye harusi yao. Wanandoa hao pia walisema ingawa wapo hai, ila ndani ya nafsi zao wanahisi wamekwisha fariki dunia. Video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha wanandoa wapya Hanin na Raven wakicheza kwa hisia kabla ya moto huo kuteketeza ukumbi wao katika mji wa kaskazini mwa Qaraqosh karibu na Mosul. Mamia ya waalikwa wa harusi hiyo, wengi wao wakiwa watoto, walikimbizwa hospitalini wakiwa na majeraha mabaya ya moto mwilini, huku wengi wakipigania maisha yao. Wageni 150 zaidi walijeruhiwa na 50 wakiwa katika hali mbaya. Moto huo uliteketeza ukumbi wa harusi katika wilaya ya Hamdania ya Ninawi ambapo sherehe hiyo ilikuwa ikifanyika. Hamdania pia inajulikana kama Qaraqosh, ni mji wa Wakristo walio wengi na iko nje ya mji wa kaskazini wa Mosul, baadhi ya kilomita 400 kama maili 250 hivi kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Baghdad. Juhudi zote zinafanywa ili kutoa afueni kwa walioathiriwa na ajali hiyo mbaya. Msemaji wa Wizara ya Afya ya Iraq, Saif Al-Badir, alisema. Vilio vilitawala wiki iliyopita jijini Baghdad ambapo mazishi yalifanyika kwa waathiriwa wa moto huo, huku ndugu za jamaa waliohusika wakiomboleza walikusanyika nje ya chumba cha kuhifadhia maiti mjini Mosul. Hii haikuwa harusi, ilikuwa ni Jehannam, alisema Mariam Kadir, huku akilia na kujigonga alipokuwa akisubiri maafisa kurudisha mwili wa binti yake aitwaye Rana Yacob mwenye umri wa miaka 27 na wajukuu watatu wadogo, mdogo zaidi akiwa na umri wa miezi 8 tu. Mwandishi wa habari kutokea Al Jazeera Mohamed Abdulwahid aliyeripoti kutoka Baghdad alisema kuwa fataki ni jambo la kawaida katika sherehe za harusi nchini Iraq na kwamba takriban watu 1000 waliripotiwa kuwepo kwenye sherehe hiyo wakati moto ulipozuka. Vifaa visivyo na ubora ambavyo vilishika moto vilitumika katika ujenzi wa ukumbi huo, na jambo hilo ndo linashukiwa kuchangia moto huo kuwa mkubwa, Ahmed Walid alisema, akiongeza kuwa janga hilo halikuonekana kuwa lenye usalama wa hali ya juu. Athari kubwa ziliongezeka kutokana na gesi zenye sumu zilizohusishwa na kuwaka kwa paneli zilizokuwa darini ambazo zilikuwa na chembe-chembe za plastiki. Picha kutoka baada ya moto zilionyesha wafanyakazi wa dharura wakipanda juu ya vifusi na paa iliyoporomoka na chuma iliyokusanywa na iliyochomwa kwenye ukumbi wa hafla ulioharibiwa. Watu kadhaa walitoa shuhuda ya vitu walivyopoteza. Mfano, mwanamke mmoja alisimulia jinsi alivyopoteza watu kadhaa kwenye familia yake. Nimepoteza binti yangu, mume wake na mtoto wao wa miaka 3. Wote walichoma moto. Moyo wangu unaungua, mwanamke alisema nje ya chumba cha kuhifadhia maiti ambapo miili ililala nje kwenye mifuko.
Waziri Mkuu wa Iraq Mohammed Shia al-Sudan aliamuru uchunguzi kuhusu moto huo na kuwataka maafisa wa Wizara ya Mambo ya Ndani na Afya ya nchi hiyo kutoa msaada, ofisi yake ilisema katika taarifa mtandaoni. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Iraq imesema kuwa imetoa hati 4 za kukamatwa kwa wamiliki wa ukumbi wa harusi hiyo. Kituo cha habari cha televisheni cha Rudaw kilionyesha video zilizochukuliwa na mmoja wa wageni waalikwa katika harusi hiyo, ambazo zilionyesha fataki zikiruka kutoka sakafuni na kuzifikia taa zilizokuwa zimezunguka ukumbi huo na kuwashtua waliokusanyika ndani. Mazishi yalianza kufanyika siku ya Jumatano wiki iliyopita, huku huzuni ikiendelea kutanda jijini humo. Mimi ni Jina TZA, imeandaliwa na Mwantum Mkwawa.